Ikiwa ni Sema na Citizen ya Alhamisi ya kwanza ya mwaka 2020, na lengo na madhumuni ni kama kujenga taswira ya jinsi ramani ya siasa itakavyokuwa, na tuna imani kwamba yale ambao tunayapa kipaumbele hivi sasa utakuja kumbuka Mungu akituweka hai kuweza kukamilisha mwaka wa 2020. Kama hayatapungua ataongezeka. Na hapa alikuwa kabla tuchukue mapumziko
Kabla hata useme lolote, kuna mtu ameniuliza kwenye SMS, mbona mimi nakunywa maji na wewe unakunywa chai?
naam.
Nikamwambia kwa sababu hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ndio wanasema ukubwa bofulo chai.
Ehe, basi.
Seme kitu ningeweza kuichanganua kwa kina, lakini Faiza ameniwia radhi akasema tukwamie hapo hapo kwa sasa, lakini baadaye nitamchambulia. Lakini mkate una faida zake kwa lishe ya asubuhi sawa, na mtu mwenye dhiki pia huambiwa atafuta mkate.
Aha. Kwa hivyo
Ina raha na inatumika wakati wa raha mkate, na wakati wa dhiki pia unaleta raha.
huyo huyo Faiza pia tutamuuliza kisa kimoja aliniambia kuhusu dawa ya kibofu ni sindano. Hata kibofu kiwe kikubwa vipi, sindano ikiingia tu basi.
Seme kitu, dawa ya kibofu sindano, lakini bingwa wa kutumia sindano ni yule ambaye atapitisha uzi kwenye sindano bila kutumia mate. Tafakari hilo. Lakini kwa hivi sasa turudi katika mada yetu. Kabla mapumziko, ulikuwa unanifahamisha kwamba kuna kauli ambazo ni vyema Wakenya wazielewe.
Naam, na nilimuuliza Ruth na nitarejea kwake tena nimuulize swala hilo hilo, kwa sababu kuna wale ambao tayari wameshaanza kuambatanisha swala la BBI na siasa za 2022. Kumbuka Rais Uhuru Kenyatta sasa muda wake ofisini unazidi kukamilika. Hivyo basi kuna pilka pilka za kumsaka mrithi wa Ikulu, sivyo? Na juzi katika maandalizi ya mazishi ya Charles Rubia, mwanahabari wetu Enoch Sikoli alizungumza na David Murathe. Na David Murathe akasema swala ambalo sidhani watu wengi walilielewa sana, lakini sasa nataka tulisikilize.
Telling you there is going to be new formations. Already there are so many alternatives. They can agree even with the former prime minister, for the former prime minister to run for the presidency of this country. And if he then comes in with the party, with the majority seats, the leader of the party with the majority seats, as per the BBI recommendation, forms the government. And if Uhuru is a party leader, he will form that government, either by himself or in coalition with his partners. Nothing stops him. The only caveat is that he cannot be president for more than 2 terms. Yeah. That's the only caveat that we know of.
Naam, ndio hali ilivyo sasa. Na akachochea taswira ambao wengi walikuwa wanaiguzia hapo awali kwamba labda kuna njama fiche.
Wajua kuna wakati alipojitokeza Murathe na akazungumza kuhusu mtikisiko na mawimbi watu wanavyoyahisi katika chama cha Jubilee, watu wengi walimkashifu wakasema kwamba huyu anazungumza, lakini tusidanganyane, kufikia sasa aliyoyazungumza wakati nyuma ni kwamba chama kipo na kauli ni kwamba chama kipo imara, lakini kwa kauli za wanachama inaonyesha wazi kwamba kuna shida katika chama cha Jubilee, na ndio baadhi ya juzi umeweza kusikia hatua za baadhi ya chama cha TSP na mengineo. Kwa hiyo watu wengi huwa wanajiuliza maswali, anapozungumza Murathe ni kauli yake au ni kauli ya nani? Na kila siku anapojitokeza yeye husema ni kauli yangu, lakini kwa wengi wachanganuzi wa masuala ya kisiasa anakuambia kwamba kauli yake, kama ulivyosema, usiamini mara 100 kwamba uende kawa yake, uende kawa yake na uende isiwe yake. Kwa nafikiri ni mtihani mkubwa sana kuweza kujua kwamba matamshi yale, kumbuka yanakuja wakati siku ya uzinduzi wa ripoti ya BBI kuna kauli ilitolewa pale na Bwana Francis Atwoli akizungumza tu swala zima hilo hilo. Alafu kuna watu walikuja wakaizimisha ama wakaifanya, wakajaribu kuifukia kwa hekima. Mmoja wao alikuwa ni kina Musalia Mudavadi na wengineo. Gavana Mombasa Ali Hassan Joho alikuja akasema mtu apewe nafasi azungumze kile ambacho anaamini. Yaliyozungumzwa wakati ule na yaliyozungumzwa wakati wa sasa, nafikiri kama si ndugu yanaoana.
Kuna relationship. Haya.
Yanaoana kwa njia moja au nyingine.
Ruth, sijui umemsikiliza Murathe.
Naam.
Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na semi zake?
Maoni yangu ni kwamba wakati ambapo unaona mtu katika siasa anazungumza, mara mingi semi zake huwa haziwi zake.
Semi zake huwa zawa semi za mtu mwingine. Mfano ni kwamba unapotaka kujua kwamba Ruto anasimama wapi kuhusu swala la BBI, wapaswa kusikiza wale ambao wanazunguka, wale ambao wako kwenye mrengo wa Ruto, si Ruto mwenyewe. Kuna mambo ambayo yeye mwenyewe atasema na kuna mambo ambayo watu wake ndio watasema. Kwa muda mrefu sana tumeona Murathe akiwa ni msemi wa rais, yani yeye ndio husema rais anataka nini, mafikra ya rais yapo wapi. Na tukisikiza yale ambayo anasema ni kweli, tukiangalia katika BBI yale ambayo BBI inasema kwamba yule ambaye ana idadi kuu ya wale ambao wamechaguliwa ndiye atakayekuwa kiongozi wa mambo ya serikali, yani prime minister. Tukiangalia hivyo inaonekana kwamba tutakapoenda kwenye uchaguzi na iwe ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta bado yupo, yeye ndiye kiongozi wa Jubilee, basi inaonekana ni kwamba atakuwa prime minister.
Iwapo chama chake kitakuwa na idadi kubwa ya wabunge
Lakini naam, iwapo chama chake kitakuwa na idadi kuu ya wabunge. Lakini tukiangalia jinsi ambavyo siasa zinaenda na haswa siasa za Mount Kenya, siasa ambazo tunaona kwamba sasa hivi kuna viongozi wengi sana wa Mount Kenya ambao wanatoka katika mrengo wa rais na kuenda kuungana na mrengo wa Ruto au kuunda mirengo yao wenyewe. Sidhani kwamba ile idadi ambayo rais alipata ya viongozi ambao walichaguliwa katika Jubilee ataweza kuipata kwa uchaguzi wa 2022 iwapo anataka kuwa prime minister au iwapo kuna maazimio ya kuweza kurudi kwenye serikali. Kwa sababu tunaona kwamba kuna misambaratiko ambayo yaja. Vyama vipya vitaundwa, watu wataenda njia zao, wengine wataenda kuungana, wale ambao hatujawahi tarajia, labda tuseme mfano kama Raila Odinga anataka kuwa rais, tutaona watu ambao hatujawahi fikiria kwamba wanaweza unga mkono Raila wakiungana na yeye, wale ambao hatujawahi dhani kwamba wanaweza unga mkono Ruto wakiungana na yeye. Kwa hivyo nadhani kwamba bado ni mapema, lakini tukiangalia kisheria, sasa hivi tuna sheria ambayo inasema kwamba iwapo wewe ni gavana, waweza tu kuwa gavana kwa naam, 2 terms.
mihula miwili.
Na tukiangalia sheria yenyewe kuna swali ambalo watu wamekuwa wakiuliza kwamba nikiwa gavana mfano wa tuseme Nairobi County, niwe gavana wa kaunti ya Nairobi kwa 2 terms, wakati ambapo terms zangu mbili zinaisha, sheria inaweza niruhusu kwamba nitoke Nairobi niende kule Machakos niweze. Kwa hivyo nadhani pia tunafaa tuangalie kile ambacho mawakili hushinda wakisema the spirit of the law. Sheria ilikuwa inadhamiria nini? Kwamba sheria, mimi nadhani kwamba sheria wakati ambapo ilikuwa inasema kwamba unaweza kuwa tu rais kwa 2 terms, ilikuwa inadhamiria kwamba wakati ambapo 2 terms zimeisha umemaliza na uende zako. Na pia walikuwa wanajaribu, sheria ilikuwa inajaribu kuondoa kile ambacho tulikuwa nacho wakati wa enzi za Moi, pale ambapo unaona kwamba kiongozi ameketi kwenye uongozi, amekuwa rais kwa miaka 20 plus, na unajua ukiwa rais kwa miaka hiyo yote haja ya demokrasia ni gani?
Uondoke.
Kwa hivyo nadhani kwamba kule kuwa rais na kutoka kwenye kiti cha rais baada ya 2 terms, madhamira ya sheria ni kwamba unapaswa kuwa umemalizana na kukua kwenye siasa, umetenda yale ambayo ulikuwa ukitaka kutenda, na wakati wako unapaswa kwenda. Naam.
Kuna swali ambalo Rashida alikuuliza hapo awali, semi za Francis Atwoli na viongozi wengine ambao mara kwa mara wanasema rais ni mchanga sana. Katika uchaguzi wa mwaka 2022 atakuwa na miaka 61. Wanasema labda ni mchanga sana kustaafu. Na hivyo basi labda kuna mipango ya kupanga mahesabu ya kisiasa hapa na pale ili kuhakikisha kwamba anaendelea kukaa pale. Na umemsikia Murathe akisema kuna uwezekano akiwa kiongozi wa chama ama coalition, muungano wa vyama ambao una wabunge wengi, anaweza kupata njia ya kuwa waziri mkuu.
Nadhani kwamba haya mafikra kwamba mtu lazima afike idadi fulani ya miaka ndiposa aweze kutoka kwenye siasa ndio mojawapo ya sababu ambazo hatuwezi endelea kisiasa. Na tunapozungumza kuhusu nyakati ambazo watu wanasema kwamba tuwape vijana nafasi ya kuongoza, iwapo tutakuwa tukiendelea na mafikra hayo kwamba lazima mtu afike umri wa miaka 70 ndiposa akue, yani akue sasa ako comfortable kutoka kwenye kiti cha uongozi, basi vijana watapata nafasi lini? Ni kumaanisha kwamba unaniambia kwamba mimi kama mfano, mimi kama Ruth, iwapo nina maazimio ya kuwa rais wakati mmoja katika nchi hii, nisahau hayo maazimio. Kwa nini? Kwa sababu tunasema kwamba lazima mtu afike miaka fulani ndiposa tuweze kumruhusu kutoka kwenye kiti cha uongozi. Tusisahau kuna nchi ambazo zimepigia kura viongozi na marais ambao wana umri wa miaka chini ya miaka 40. Mfano hata Canada, kiongozi wa Canada sasa hivi hajasidhani kama amefikisha miaka 45, na wakati ambapo yake itafika na atoke kwenye uongozi, atatoka na ataenda. Kwa hivyo haya mafikra kwamba rais lazima, kiongozi lazima afike miaka 80 ndiposa tumruhusu atoke, sidhani kama yatatusaidia. Tutajinyima nafasi kama Wakenya ya kuongozwa na watu ambao wana maazimio ambayo ni fresh, wana ideas na unajua wana ideas na mipangilio ambayo itasaidia Kenya, ambayo inaangazia nyakati za sasa, za kisasa. Kwa hivyo sidhani kama ni mazungumzo ambayo tunapaswa kuyapa kipaumbele au kuyafikiria. Na rais mwenyewe anapaswa ajiulize kwa these two terms ambazo ameweza kuongoza, ni nini ambacho ameweza kutendea Wakenya ndiposa Wakenya waketi mahali waseme kwamba ama kweli tunapaswa kumuongeza nafasi nyingine ya kuweza kuwa prime minister, ya kuendeleza kazi yake. Kwa hivyo rais anapo entertain mazungumzo kama haya afikirie sisi kama Wakenya tunafikiria nini kuhusu utendakazi wake kwa mihula miwili ambayo amekuwa kwenye uongozi.
Lakini labda Francis Gachuri, nikimwalia maji tu katika huo mzizi wa fitna, ni kwamba sidhani kwamba kuna vijana wameshindwa ama wamezuiliwa kutafuta hizi nafasi. Kwa sababu hata huko Canada kuna wazee walipigania kiti cha urais na huyo kijana akaibuka kuwa. Kwa hiyo sisi hapa Kenya tatizo letu ni moja. Tunachukulia kwamba dhamana ya kiongozi ipo mikononi kwa mgombea. Dhamana iko na sisi wapiga kura. Awanie wa miaka 70, awanie wa miaka 18, awanie wa miaka 20, mwisho wa kwisha maamuzi ya Francis Gachuri, maamuzi ya Ruth Mbogo, maamuzi ya Rashid Abdalla ndio yataamua nimemchagua huyu kwa kitu gani. Kwa hiyo zile semi za viongozi kwamba ningependa kubaki ni uhuru wao wa kidemokrasia waseme, ni ndoto zake kama mtu binafsi, lakini mwisho wa kwisha kibarua kinakuja kwa wapiga kura. Kwa hiyo nadhani kwamba sasa hivi ni vyema watu waweze kubadilisha fikra, ile attitude change iende kwa Mkenya mwenyewe. Lakini utamnyima mtu atakwambia mimi nina miaka 50 na mimi ndoto yangu ni kutaka kuwa rais na nitatafuta kiti cha urais, ama mimi nina miaka 20 nataka. Kwa hiyo tukifika kwenye debe tumeangalia sera, tumeangalia sura.
Sasa labda pia kuna pressure fulani ambayo inawekwa kwa rais ajisemee mwenyewe anataka kuendelea, hataki kuendelea. Sikiliza semi za naibu rais katika mazishi hayo ya mamake Nderitu Gachagua. Sikiliza maoni yake kuhusiana na swala hilo.
Haina njama, haina mpango, haina taratibu yeyote ati ya kubadilisha katiba, ati kuondoa ile mambo ya two terms limit. Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye anaamini demokrasia. Chama ya Jubilee ni chama ya demokrasia. Sisi tunaamini ya kwamba katiba ya Kenya ni katiba ya Wakenya wote, na hatuwezi kubadilisha katiba ya Kenya kwa misingi ya ubinafsi. Hatuko hapo kama wanajubilee. Kwa hivyo muwapuuzilie mbali wale wote ambao mnasikia hawa ni mabroka, ni madalali, hawa ni watu ambao ni matapeli ambao wamekosa kazi ya kufanya. Waende watafute mambo ingine, wawachane na chama ya Jubilee, wawachane na kiongozi wa Jubilee. Sisi tuko na kazi ya kufanya.
Siasa, Rashidi, unamsikia naibu rais akisema zina mabroka na madalali. Dalali ni auctioneer. Na wanaposema mambo mengi sana utamuuliza swala hilo Daktari Alutalala akija, hawa mabroka na madalali wa siasa ni kina nani na utawajua vipi?
Unajua, kwa naibu wa rais William Samoei Ruto, nafikiri kitu ambacho ameweka wazi kwa Wakenya wengi na hata kwa baadhi ya wachanganuzi ambao wakati wa nyuma walikuwa wanamtilia shaka ni kwamba habadilishi msimamo, kwa sababu yeye ameweka dhamira yake, licha kwamba watu wanaizo kwa dhamira yake kwamba ningependa kuweza kupigania kiti fulani. Na kuna baadhi ya kauli ambazo labda zinampa mashiko ni kwamba tuliambiana kwa baada ya miaka 10 na mimi nitakuwa najaribu. Lakini kuna siku alipoona kwamba watu wengi wanamotesha kidole cha lawama, alisema na mimi nitakuja niombe pale pale Jubilee. Si kwamba nitapewa tiketi ya moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Nitakuja omba chama kikisema ni mimi ni mimi. Lakini anapoona kwamba kuna ripoti ya BBI ambayo haimtii wasiwasi ni kwamba katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi tutaondoa kipengee cha maadili tubaki hivyo, havimtii wasiwasi. Lakini hili la kwamba kutataka kupigwa msasa ya uwaziri mkuu, kifungu cha waziri mkuu, hana hofu nacho. Ni yapi ambayo yataletwa katika meza? Endapo yale ambayo anataka kuwekwa katika meza huenda yakahujumu ile ndoto na safari alionayo, basi yeye hawezi kubaliana naye. Kwa hiyo ni jaribu na kumwambia mwenzake, mwenzangu hapo juu, nataka uniambie uko wapi? Uko na mimi. Ndio anasema wale waondoke. Ni kwamba ukaribu wako labda Na watu ambao tuko nao hii safari unanitia wasiwasi, maana siku hizi ni kama tuko chama kimoja lakini hatuzungumzi kwa sauti moja. Kwa hiyo ni kwamba msukume mpaka kwenye ukuta, labda huenda akatamka, lakini kitu ambacho kinatia wasiwasi ni kwamba na upande wa rais hajaeleza bayana kwamba hayupo na naibu wa rais ama yupo na yeye, anasema tu kwamba nafanya hivi, niweke miundo msingi mizuri, niimarishe taasisi, alafu atakuja omba huko mbele, atapewa nafasi.
Swala nzito sana. Sasa mimi nakuaga, mimi nikafanya mambo mengine, sasa nimpishe daktari, sivyo?
Naam, Daktari Alutalala Mukhwana tutamkabidhi Ruth Ambogo kwa sasa hivi katika mada. Sijasema namkabidhi ichambuliwe vitofauti. Atakuwa naye kuweza kuchangia hii mada siku ya leo, lakini Francis Gachuri atakuwa katika na sisi katika chumba cha habari pia vile vile kwa tathmini ya kina. Kwa ufupi ni kwamba kuna mengi yanaendelea, lakini tumeamua siku ya Alhamisi isiwe tu ni kuhusu wale, muhimu iwe kuhusu wewe. Wewe mchango wako ni upi kwa yale ambao wale wanayataka. Tutarudi baada ya muda usio mrefu.